Wakiwa wanakata miti mikubwa ambayo iko kwenye hii laini kubwa hii. Walivyokata nikapigiwa simu na mmoja wa wajumbe wa halmashauri ya kijiji cha Masungo, Jackson Mchalo. Akaniambia huku kuna watu wanakata miti, mwenyekiti, taarifa unayo? Nikamwambia taarifa mimi sina kwamba kuna miti inakatwa. Basi kabidi nitoke kule nije nishuhudie miti inayokatwa. Nilipofika huku nikawakuta wale watu wanakata, walikuwa wana chenzo. Nikawauliza kwa nini mnakata miti? Akasema bwana mwenyekiti, tunakata miti ambayo iko kwenye laini kubwa. Na ni kweli nilivyoona ni watu wa TANESCO. Nikasema haina shida, nilijua labda kuna watu wanakata tu miti ovyo. Ndio nikakagua hii miti ambayo imekatwa na mingine iko kwa mbele huko. Lakini sasa kuna miti hii hapa imeangukia barabarani, imeziba barabara. Ndio tukawasiliana sasa na wajumbe wa halmashauri ya kijiji kwamba ile miti inabidi itolewe sasa kwenye barabara. Itolewe kwenye barabara, ikiwezekana kama tutapata mtu ambaye wa kufyatua tofali basi tumuuzie ili tupate hela ya kuongezea kwenye mambo yetu ya maendeleo. Tukawapata vijana wawili waje waikate miti ile kwa ajili ya kuisogeza barabara, ambayo barabara ni hiyo hapo imepita hapo. Wale vijana walivyokuja wakaanza kukata hiyo miti, wakanipigia simu kwamba mwenyekiti, kuna mama alikuwa anapita lakini wametupigia umwano, sasa watu wanakuja wengi. Kwa hiyo hali yetu ya usalama inaonekana inakuwa ni ndogo. Nikamwambia basi kama wanakuja hapo kwenye eneo hilo tokeni. Na mimi sasa nikawa nashuka, akasema wamekuja wengi sana mwenyekiti, hatuelewi kinachoendelea kabisa. Sasa niondoke kule sasa. Nilivyokuja kweli nikawakuta wale vijana wapo salama, lakini sasa vurugu zikawa zinaendelea. Sasa wale walishadhamiria leo kuleta vurugu kwenye eneo hili, yani walipanga wao sasa miti hii waikate waiondoe. Walikuwa wengi, akiwemo huyo Douglas Ngobei.
Yupi?
Huyo Douglas Ngobei ni huyo hapo ambaye anabonyeza bonyeza simu, alikuwa na shoka lake wakiwa
Kwamba kuna taharuki imetokea na kuna watu wawili wamejeruhiwa baada ya vurugu ambazo zimejitokeza asubuhi ya leo. Na niwaambie kwamba mpaka mmeona tumekuja, basi jueni kwamba serikali hii iko makini kweli kweli, kwa sababu kwa muda ambao vurugu zimetokea na sisi muda ambao tumefika, nyewe wenyewe mtaona namna gani ambavyo serikali haijalala wala haijasinzia wakati wote katika swala zima la kusimamia amani kwa wananchi wake. Tunaposikia kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, tunaposikia kuna matukio ya uvunjifu wa amani, ndiyo kipaumbele chetu cha kwanza kuhakikisha kwamba wananchi wa wilaya hii, kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo yote ya kiutawala ndani ya wilaya hii kwa namna moja ama nyingine hawaingii kwenye misukosuko yote ya uvunjifu wa amani, kwa sababu amani ndiyo kipaumbele cha taifa letu. Lakini sio kwamba tumekuja kusikiliza kwamba hatujui nini kinachoendelea hapa. Ndio maana nilikuwa nawauliza mara tatu tatu, kwa mawazo yenu na fikra zenu, mnafikiria kwamba tatizo la mgogoro huu uliotengenezwa ni hii miti ambayo imekatwa? Kwa sababu taarifa za asubuhi zilimtuhumu mwenyekiti wa kijiji kwamba vurugu hii imetokea kwa sababu mwenyekiti, wamekuja watu wa TANESCO, watu wa TANESCO wakakata miti, mwenyekiti akauza ile miti, ndio wananchi wamepata hasira, ndio mkaamua kupigana, jambo ambalo sio kweli. Sasa ndugu zangu, tusicheze na amani. Tusicheze na nini? Tusicheze na amani. Watu wamelala majumbani mwao raha mustarehe, watu wameamka asubuhi wanakwenda kwa shughuli zao za kujitafutia riziki, wanakwenda kwa shughuli zao za uzalishaji mali. Watu wameamka asubuhi wana mipango yao kadhaa. Genge dogo tu linataka kututia kwenye misukosuko, sababu ni genge dogo tu, kwa ubinafsi wao, kwa maslahi yao binafsi, kwa kutokuwa na uchungu na nguvu za wenzao, wataka kuingiza kwenye misukosuko. Niwaombe vijana, niwaombe sana vijana, msikubali kushawishika kwa namna yoyote kuingia kwenye masuala ya uvunjifu wa amani. Niwasihi vijana, kwa sababu ukiangalia haya yaliyotokea leo, vijana ndio mlikuwa mstari wa mbele. Wazee wachache ambao sijui ujana wao waliutumiaje huko, leo wamekuwa wazee wanataka kuwatumia nyewe vijana kama sehemu ya kuwasogeza mbele kwenda kuwatia kwenye misukosuko na majanga. Msikubali kutumika, msikubali ndugu zangu kutumika.
Tunakushukuru.
Mtakuja kuingia kwenye shida, halafu hawa hamtawaona. Hawa wazee ni wabinafsi, si watu wazuri kwenu.
Kwa sababu kama wangekuwa wazuri, wangewahubiria amani, wangewahubiria umoja, wangewahubiria upendo, wangewahubiria mshikamano. Hawa wengine walikuwa viongozi, mzee alikuwa mwenyekiti wa kitongoji, na hawa wengine wamegombea gombea wote na wakawa viongozi kwenye hichi kitongoji. Sasa leo kulikuwa na kipi wasiyarekebishe wakati huo, waone makosa yamefanyika saizi? Mbona kama kweli